Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada siyama ala almu'minin liyakunu min almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida tunaendelea na somo letu la fiqhi tukiwa kwenye mkarara wa funga ambao unaitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi, mkarara ambao ndani yake tutajifunza mengi. Kuwa ni mfuatiliaji mwema kwa nia njema mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa upande wako pia. Na leo hii tunaondokea mlango unaosema fawaidu sihia lisaumi, faida za funga kwa upande wa kiafya. Fawaidu sihiyati lisaumi, faida za funga kwa upande wa kiafya. Kwenye darasa lililopita tumeona faida za funga kwa upande wa kiroho, roho ya mfungaji inafaidika nini, yani nafsi yake. Lakini kwenye darasa hili tutaona faida za funga kwa upande wa afya. Wewe unapofunga, kama ni wewe, unapata faida gani kwa kiwiliwili chako? Swali letu la kwanza linauliza, ma hiya fawaidu sihiyati lisaumi, ni zipi hizo faida za funga kwa upande wa kiafya? Kwamba afya yako imeboreka kisa na sababu umefunga. Ni zipi faida hizo? Ma hiya fawaidu sihiyati lisaumi, ni zipi hizo faida za funga kwa upande wa kiafya? Jim, jawabu. Fawaidu sihiyati lisaumi, faida za funga kwa upande wa kiafya. Kwanza, yusaidu, husaidia ile funga, ala izalati sumumi, juu ya kuondosha sumu, fil jismi, kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Kama tunavyojua kwamba vyakula hivi tunavyokula, hata usifiwe kwamba kina faida chakula hicho au tunda hilo kwa kiasi kikubwa, lakini na kwa upande wa pili kuna madhara yanayofuatana na chakula hicho au kinywaji hicho. Sasa tiba mbadala ni funga, kwa maana yusaidu, husaidia funga, ala izalati sumumi, juu ya kuondosha sumu, fil jismi, katika kiwiliwili, kwamba mtu anapofunga kwa muda wa mwezi mzima, basi afya yake huwa inaimarika, kwa sababu kuna sumu kadha zimeyayuka kwa joto la njaa, hasa kuanzia saa 7 kwenda na mbele, pale ambapo inapatikana ile khulufu swaimi, harufu mbaya ya kinywa cha mfungaji. Tumefahamiana hapo eh? Lakini faida ya pili ya funga kwa upande wa afya ya mfungaji, yuqallilu mustawayati sukari fi dami, inapunguza funga kiwango cha sukari katika damu. Yuqallilu mustawayati sukari fi dami, inapunguza funga kiwango cha sukari katika damu. Kwa hiyo hapo utaona we mfungaji unafaidika kupitia afya, kwamba unafaidika kupitia funga kwa upande wa afya. Lakini vile vile faida nyingine ya tatu ya funga kwa upande wa kiafya, faida ya tatu ya funga kwa upande wa kiafya, kwamba afya imepatikana kwa sababu ya funga. Tunasema kwamba yusaidu, husaidia hiyo funga, ala harqi duhuni, juu ya kuyaunguza mafuta. Yusaidu, husaidia, ala harqi duhuni, juu ya kuyaunguza mafuta yaliyokuwa hayana haja kama ni ya ziada kwenye mwili wa mwanadamu. Mafuta yanahitajika, lakini yawe kiwango kizuri. Funga ndiyo ambayo itaunguza mafuta ya ziada yasiyo ya haja na kubakia kiwiliwili kina siha njema. Tumefahamiana hapo eh? Faida ya nne ya funga kwa upande wa kiafya, yualiju irtifaa dhaghti dami, funga hutibu ongezeko la mgando wa damu. Funga hutibu ongezeko la mgando wa damu. Damu haitakiwi kuwa nzito kiasi kikubwa. Kwa hiyo unapofunga unapata faida kwenye kiwiliwili chako, lile ongezeko la mgando wa damu linapungua. Kwa hiyo utakuwa umepata afya kupitia funga. Lakini vile vile faida ya tano ya funga kwa upande wa kiafya, yukawi sihata, hutia nguvu afya. Afya yake mtu huwa inakuwa nzuri. Kama una tumbo tumbo huwa linapunguka kidogo, una tumbo kubwa, tumefahamiana, unapunguza uzito. Yukawi sihata, hutia nguvu afya, afya yako inakuwa nzuri, pumzi zako unajisikia hata kwenye mwezi 20 kwenda mbele, basi kama ulikuwa una pumzi nyingi za kuvuta na kutoa, basi unaikutia spidi yake imepungua. Wa yukhalisu aljasada, na hukitakasa kiwiliwili, min alamradhi, kutokana na maradhi, kama ilivyothibiti hadithi. Hata kama itakuwa wengine wameiona kuwa ni dhaifu, lakini Mtume amesema fungeni mtapata afya, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo faida ya tano hiyo ya funga kwa upande wa kiafya, yukawi sihata, hutia nguvu afya ya mtu, wa yukhalisu ljasada min al-amradhi, na hukitakasa kiwiliwili kutokana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kwa muhtasari wa darasa letu hilo kwa leo tutakuwa tumezuia hapo ili kupata wepesi wa kukariri na kufahamu faida za funga ambazo kwa upande wa kiafya, kwa sababu funga ina faida nyingi, lakini tulipokuwepo hapa leo ni kwa upande wa kiafya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.